Ndugu yangu, kusema ukweli usinidanganye. We mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Eh? Ndugu yangu, hivi wewe unaketi mahali unajiuliza upendo Mungu anakupenda? Kusema ukweli, usinidanganye, tuongee moja mbili. Ndugu yangu, acha nikuelezee kitu kimoja, ili kila siku kila siku ukuwa unaenda kanisani kuambia Mungu shukurani, kuambia Mungu asanteni sana Mungu wangu. Hivi ndugu yangu, kama unamaliza mwaka bila kuenda kanisani na dhambi zako unafanyaga kila siku, usiniambie ati wewe si mwenye dhambi. Nakujua, nakujua hao wanawake unalalisha kwa geto lako, unawapanga panga kama ngunia za viazi, kwani unawasaidia eh? Uko na kliniki kwa nyumba, kusema ukweli.
Oh no.
We ni msaidizi wewe, usinidanganye, we ni mtenda dhambi.
God have mercy upon us.
Juu ya hiyo maneno sasa, kutoka leo unaenda kanisani kuambia Mungu asante. Unanielewa wewe mjinga sana, wewe mpumbavu, wewe shetani mkubwa haina mapembe. Kila siku kila siku enda kanisani waambie Mungu asante. Unanielewa? Imagine Adamu na Eva wakati walikula tunda Mungu alikuwa amewakataza kukula, aliwaonyekesha wote wawili wakiwa uchi. Lakini wana dhambi zako na ujinga yako na kiweherehere yako, hakuna siku umeshawahi kutoka kwa nyumba ukiwa hata hujavaa viatu. Hiyo si ni upendo wa Mungu kusema ukweli, we maraya mkubwa. Imagine kama Adamu na Eva Mungu aliwakasirikia juu ya kukula tunda moja moja tu, akawaonyekesha wote wakiwa uchi. We unalalisha wasichana 50 kwa geto lako na Mungu anakusamehea, unaamka uhai, unakula na kunywa. We mjinga sana, kuna niambia ya kwamba wezi ukaenda kanisani, we mpumbafu mkubwa eh?
God have mercy upon us.
Mimi nakujua mimi Mapembe, mimi nakujua. Usione mimi najifanya si yuko hapa, mimi nakuona vizuri sana we mpumbavu. Tumia akili.